Ongeza namba 297, nyimbo za wokovu 297, nipe saa moja nawe Yesu. Nipe saa moja nawe Yesu, nikichoka huku duniani, hata nikiona vita kali, wanistawisha siku zote. Nipe saa moja nawe Yesu, kwani giza iko duniani, natamani kukukaribia, kusikia neno lako zuri. Nipe saa moja nawe Yesu, katika jaribu na taabu, makimbilio yangu mema, katika hatari na ghasia. Nipe saa moja nawe Yesu, kwani giza iko duniani, natamani kukukaribia, kusikia neno lako zuri. Nipe saa moja nawe Yesu, uliyechukua dhambi zangu, ninataka kueleza yote, kwani unanifahamu sana. Nipe saa moja nawe Yesu, kwani giza iko duniani, natamani kukukaribia, kusikia neno lako zuri. Amen. Ni maombi ya kila mmoja wetu. Sasa tumemwalika Yesu atupatie saa moja. Tutasimama na Biblia zetu ndani ya kusoma kitabu cha Isaya. Tutasoma kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya 40. Isaya sura yake ya 40. Tutasoma mstari wa 29, 29. Kama tuanze mstari wa 28. Je, wewe hukujua ama hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii kamwe wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wanaokata tamaa, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, vijana wanaume wataanguka, bali wao wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen. Wengine wanaweza kuchoka, wengine wanakata tamaa, lakini wewe hakika kumbuka neno hili, Mungu wetu hachoki na huwapa nguvu wote wanaomngojea Bwana. Nipe saa moja nawe Yesu, kwani giza iko duniani, natamani kukukaribia, kusikia neno lako zuri. Mkaribie sasa Yesu Kristo, mkaribie Mungu, mkabidhi ibada yetu hii na umshukuru kwa vile amekufikisha hapa. Mkabidhi ibada yetu tangu mwanzo hadi mwisho. Ombea neno na wapendwa walioko njiani. Tuombe Bwana.
Tunakushukuru Bwana kwa misericordia, sio kwa kusanyike kama mahali hapa kwa ajili ya kimbilio katika neno lako. Tunaweza kuja pamoja na ndugu zetu ya siku ya leo, na kuomba Mungu asubuhi hii neno lako libariki, ubariki Mungu, ndiye Mungu ishara na uwezo. Tunaweza kukata tamaa, tunaweza kuishindwa, lakini Mungu tunakutegemea wewe na tunaamini Mungu kwamba wewe utashinda. Mungu, tunategemea peke yako, tunaamini kwamba hakuna mwingine ambaye kusaidia. Hivi Bwana, lomba tena asubuhi ya leo, pakaa neno lako kwa ajili yetu, sema na mioyo yetu, tusaidie Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tumekusanyika hapa ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tumekusanyika sababu tunaamini ya kwamba kimbilio letu ni wewe peke yako. Hakuna mwingine ambaye kwake Mungu tunaweza kukimbilia zaidi yako Yesu Kristo. Ndio sababu tumekuja asubuhi hii na mioyo ya shukrani kuona vile Mungu tulilala bila matumaini ya kuamka. Umetutia nguvu, umetupa afya tele na umetupatia tena nafasi ya kuweza kukusanyika mbele za uso wako takatifu. Wengine Mungu wameshindwa kuamka hata, lakini sisi kwa neema yako Bwana umetuleta mahali hapa ili tuweze kukuabudu wewe. Basi kubali ibada yetu Mungu, na utufanye kuwa waabudu wa kweli ambao wewe Mungu unawahitaji, ambao ni waabudu katika roho na katika kweli. Kweli yako basi ionekane asubuhi ya leo. Jidhihirishe katikati yetu, onekana katikati yetu, na kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa afikie kuligusa pindo la vazi lako, kama yule mwanamke aliyekuwa mwenye kutoka damu aliamini ya kwamba akiligusa vazi lako hakika atapona. Nasi Mungu tunakusihi asubuhi ya leo, kusanyika pamoja nasi, maana tukikusanyika bila wewe itakuwa ni kazi bure. Hivi Mungu, shuka, pakaa neno lako kwa ajili ya kila mmoja wetu, mpakae mhubiri e Yesu Kristo, midomo yake Bwana upate kuitakasa, iwe ni wewe Mungu ambao unasema kumpitia yeye. Umtumie kama chombo tu iliyo ya mwanadamu yote ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ya kwako yenye uhai na uzima ndio ile ambayo Mungu tunahitaji asubuhi ya leo. Sema na kila nafsi ambayo imekuja hapa, sema na kila nafsi e Mungu, wote wenye kuwa na mahitaji, walio wagonjwa katikati yetu Mungu waponye. Mungu, wenye kuwa na mahitaji mbalimbali uwapatie, wenye kuwa na hitaji ya kukutana na wewe Mungu fanya wakutane na wewe, na ambao wako njiani ili kuja ibadani Mungu watangulie, ili wote kwa pamoja tupate kukuabudu katika roho na katika kweli, maana ndio wale waabudu ambayo Mungu wewe unahitaji. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku mpya na neema mpya umetukubalia Mungu.
Hivi tupe nafasi Bwana, tunapokusanyika, baraka zako ambazo umeziandaa kwa ajili yetu tuweze kuzipokea kwa furaha na kwa shangwe asubuhi ya leo. Kubali e Mungu nyimbo ibada hii, kubali nyimbo na uzipakae Bwana, sifa na shangwe za shukrani Mungu zipate kurudilia wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Kae. Kabla ya kuleta sifa, ndugu yetu Eli ndio alikuwa na mtoto mmoja na fundisho ilikuwa ni upendo wa Mungu. Alitoa somo hili katika kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee bali aupate uzima wa milele. Lengo la kumtuma Yesu Kristo ilikuwa ni kusudi ulimwengu upate kuokolewa naye kwa kumpitia Yesu Kristo. Ndugu yetu aligusia pia Marko 10 mstari wa 13 ambayo inasema kwamba ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wale ambao watajifanya kama watoto wadogo. Tumesema ilikuwa ni mtoto mmoja, na jina la Bwana lipewe sifa sana. Hivi tunaelekea kwenye sifa na nyimbo za kuabudu.
Haleluya. Tutamwabudu Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Takamata vitabu vyetu vya nyimbo za wokovu namba 121 na kisha tutafuatisha 38. Tutasimama. Yesu ni furaha yangu, amejaa pendo kweli, anaweza kusimika kila
Mungu aibariki vile vile kwaya yetu katika Mungu atubariki sote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Muda umeenda sana, hivi ni muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu, na tunamkaribisha mtumishi wa Mungu ndugu yetu Baseme ndiye ambaye atatuletea neno Jumapili hii ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. May the Lord God bless every one of us
Na Bwana Mungu ambariki kila mmoja wetu
in the name of Jesus Christ.
Amen. Katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
It is cold today.
Leo kidogo kuna kajoto.
It's cold.
Kuna baridi.
It's cold today.
Leo kuna baridi
And it looks like many people were afraid to get out.
na naona kidogo watu wengi walishindwa kutoka nje kuja ibadani.
God bless the sisters and the brothers
Mungu awabariki wa ndugu na wadada
who were able to shake their bodies.
ambao walipata uwezo wa kutikisa miili yao na kuja ibadani.
They were able to throw away their blankets
Walitupa mbali mashuka na blanketi zao
in order to be present here again this morning.
ili kuja mahali hapa asubuhi hii ya leo.
Amen.
Amen.
I hope I will be able to be short.
Natumaini kwamba nitakuwa mfupi leo.
I would like us by 12 that I will have finished.
Natumai saa 6 kamili pale nitakuwa nimemaliza.
And for that reason, let us stand up and take our books in
Na hivyo tunaweza kusimama na kuchukua Biblia zetu
Romans chapter 10.
ndani ya kitabu cha Warumi sura 10.
Romans chapter 10,
Warumi sura 10.
and I'm going to read verse 4, and then we'll go back to John chapter 15,
Nitasoma Warumi sura 10 mstari wa 4, alafu tutarudi kwenye Yohana sura 15
where we read last Sunday.
mahali tulisoma Jumapili iliyopita.
Romans chapter 10, verse 4.
Warumi sura 10 mstari wa 4.
For Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes.
Amen. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
John chapter 15,
Yohana sura ya 15,
and I'm going to read from verse 5,
nasoma kuanzia mstari wa 5,
and I will stop at verse 7.
nitaishia kwenye mstari wa 7.
I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burnt. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. Amen.
Amen. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Amina.
Amen. Lord God,
Bwana Mungu,
thank you for the life which is in us by your grace.
asante kwa ajili ya uhai ulio ndani yetu kwa neema yako.
There is nothing that we did for ourselves in order to be alive.
Hakuna chochote kile tulikifanya ili tuwe na uhai huu kwa sisi wenyewe.
And there is nothing that whoever was able to do for the brother or the sister in order for them to be alive.
Hakuna chochote ndugu au dada alimtendea mwenzake ili aweze kuwa na uhai huo.
We glorify your name and we thank you for the life we have.
Twalitukuza jina lako, nasi tunakushukuru kwa ajili ya uzima huu.
And because you have given us the opportunity to listen to your word again,
Na kwa sababu umetupatia nafasi ya kusikiliza neno lako mara nyingine tena,
we pray that you bless this word we have just read.
twaomba kwamba ulibariki hili neno ambalo tumetoka kusoma.
Bless this word so that it can be food and drink for our everlasting life.
Libariki neno hili ili kwamba liwe chakula na kinywaji kwa ajili ya uzima wa milele.
Bless this word for your glory.
Bariki neno hili kwa utukufu wako.
Bless this word for our well-being.
Bariki neno lako hili kwa ajili ya uzima wetu na maisha yetu.
In the name of Jesus Christ we pray.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amina.
Let us be seated.
Tukae.
I would like, by the grace of God,
Kwa neema ya Mungu ningependa
I would like to talk about these two scriptures.
kuzungumzia maandiko haya mawili asubuhi hii,
And I'm asking the Lord to help us all see the relationship between these two scriptures.
na naomba Mungu atusaidie kuelewa na kuona ule uhusiano ambao uko ndani ya maandiko haya mawili.
Romans chapter 10, verse 4,
Rumi sura 10 mstari wa 4 pale
where Paul is writing to the church,
ambapo Paulo anaandikia kanisa
and he's saying that Christ is the end of the law
akisema ya kwamba Kristo ndiye mwisho wa sheria,
for the righteousness to everyone who believes.
ili kwamba kila mwenye anaamini ahesabiwe haki.
When sometimes preachers talk about the end of the law,
Wakati mwingine wahubiri wanapozungumzia mwisho wa sheria,
sometimes they don't talk about it in a way that pastors like.
wakati mwingine huwa hawaizungumzie vile mchungaji anataka au wachungaji wanataka,
And pastors are afraid.
na unaona wachungaji wanakuwa na uoga,
And they say, maybe this preaching is going to cause the believers in my church not to behave properly.
wanasema huenda mahubiri ya aina hii inaweza kuwafanya waumini ama Wakristo wasienende vema, wasitembee vizuri.
Because when you show that the righteousness comes by faith,
Sababu unapoonesha kwamba haki inakuja kwa imani,
haki,
Haki,
Huh? The righteousness comes by faith.
kwamba ile uhaki inakuja kwa imani.
And according to Romans chapter 10,
Wakati kulingana na Warumi sura yake ya 10
verse 17,
mstari wa 17,
Bible says that faith comes by hearing the word of the Lord.
Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia neno la Bwana.
Pastors are afraid,
Sasa unaona wachungaji wanaogopa,
and they think that the preacher is saying,
wanadhani kwamba mhubiri amesema
they are saying something which is very, very simple.
kitu chenyewe ni chepesi sana, rahisi kabisa, kuambia waumini wa Kristo
Very simple. Telling the believers that if you believe in Jesus Christ
kwamba kama unamwamini tu Yesu Kristo
and you become righteous,
na unakuwa mwenye haki,
God looks at you and sees that you are righteous.
Mungu anaona wazi kwamba wewe uko mwenye haki.
God looks at you and sees that you have no problem.
Mungu anakuona wewe dada kwamba hauna shida yoyote.
People think that is very simple because they want a church in which there is a list of things to do.
Watu wanadhani kwamba ile iko nyepesi, ni rahisi sana, kwa sababu wanataka kanisa lenye ndani yake kuko vitu vyenye watu wanatakiwa kufanya.
A list.
Kuna ile orodha, listi ama orodha ndefu ya vitu vyenye watu wanatakiwa kufanya.
A long list of things to do. How we must dress.
Kwa mfano, namna gani tunapaswa kuvaa.
The pastor wants to say, I want women in this church to dress like this.
Mchungaji anataka watu waseme, nataka wanawake wavae namna hivi,
I want the men in this church to dress like this.
nataka wanaume wao wenye kuvaa namna hivi,
I want people here to talk like this.
nataka watu wa hii kanisa wao wanaongea hivi,
I want people in the church to come to church at this time.
nataka watu ndani ya hii kanisa wao wanakuja kanisani kwa wakati huu, saa fulani.
If somebody is late, it becomes a problem.
Kama mtu fulani anachelewa, hiyo inakuwa shida.
You are not a believer.
Wewe si Mkristo, si mwamini,
You are not a son of God.
wewe si mtoto wa Mungu.
I want people in this church
Nataka watu ndani ya hii kanisa
to pray 10 times a day.
wawe naomba mara 10 kwa siku.
I want people in this church to be fasting.
Nataka watu ndani ya hili kanisa wawe wenye kufunga chakula.
Who is that Christian who does not fast?
Ule ni nani yule ambaye ni Mkristo mwenye hafungaji chakula?
Who is that Christian who does not pray
Ni nani yule Mkristo mwenye haombake
2 hours a day
saa 2 kwa siku au saa 4 kwa siku?
or 4 hours a day? Who is that Christian who goes to bed
Ni nani yule Mkristo mwenye anaenda lala
at 8 o'clock,
saa 8 usiku, saa 2 jioni,
at 8 o'clock in the evening, and gets up at 6 o'clock in the morning?
kisha anapata chakula chake sijui saa 12 asubuhi?
No, gets up.
Anaamka
And during those times, those hours, this Christian is sleeping.
na muda zile saa zote huyu Mkristo tu analala,
He or she does not get up in the night 2 or 3 times to pray.
hakuamka hata usiku saa 2 au 3 kuomba.
As pastors, we want a church in which we have a list of things that people must do.
Kama wachungaji tunalitaka kanisa lenye ndani yake kuko orodha ya vitu vyenye watu wanatakiwa kufanya,
And they want to see Christians practicing those things.
na wanataka waone Wakristo wakifanya ile vitu vyote.
And in the house, we want to see our wives doing A, B, C, D.
Na katika nyumba tunataka kuona wake zetu wakifanya 1 2 3 A B C D.
We want them to dress this way.
Tunataka wao wanavaa namna hii.
And we want our children to do A, B, C, D.
Tunataka watoto wetu wafanye A B C D 1 2 3.
And if they don't do that,
Na kama hawafanyi hivyo,
we are angry as parents
sisi wazazi tunakasirika,
because we are Christians, because we are believers.
sababu sisi ni Wakristo, sababu sisi ni waumini, na watoto wetu wanaogopa,
And our children, they are afraid because they know Dad is a Christian.
sababu wanajua
Dad is a Christian.
baba ni Mkristo, mama ni Mkristo.
Mom is a Christian. They want me to do A, B, C, D.
Mama na baba wanataka nifanye 1 2 3 ABCD.
And our children, because they are maybe they were raised like that from their childhood,
Na watoto wetu sababu wamekomaa katika hali hiyo tangu utotoni, wanafanya vile vitu vyote
they do those things because they obey the parents.
sababu wanawatii wazazi.
Not because they are believers,
Si sababu ni Wakristo, hapana,
but because they are submissive.
lakini kwa sababu wanalazimishwa kutii hivyo.
When they go out in the morning,
Wanapoenda nje asubuhi,
they go to school in the morning,
wanaenda shuleni asubuhi,
maybe they will dress up in uniforms.
wengine watavaa uniform zao,
And the uniform is a long dress.
na uniform zao ni nguo ndefu.
They will see they dress like that
Naona wamevaa hivyo
because mom will be happy.
sababu mama atafurahi wakati ataona.
They do that not because they are believers,
Wanafanya hivyo si kwa sababu ni Wakristo bali waumini,
but because they want to respect what mom says they must do.
lakini wanafanya hivyo kwa sababu wanataka kuheshimu kile ambacho mama aliwaambia wafanye.
And maybe they hide another dress in the bag.
Na pengine wakati mwingine hata wanaficha mavazi ya nguo zingine kwenye mabegi yao.
Maybe a dress that is very short
Wengine wana sketi fupi
that they bought somewhere in the market.
zenyewe wamenunua kule sokoni.
And mom doesn't know that they have this short dress.
Mama hajui kwamba wako na nguo fupi.
And when they go up there in the city,
Wanapoenda mjini nje huko,
they are dressed in a short dress.
wale unaona wanavaa zile nguo fupi,
Because this is what is in the heart.
kwa sababu ile ndio iko ndani ya mioyo yao.
Amen.
Amen.
So this kind of fear,
Hivyo hali ya hofu kama hii,
that fear is in the pastors.
uoga ya aina hii iko ndani ya wachungaji.
And that fear is in the children of God.
Uoga ya aina hii imo ndani ya watoto wa Mungu.
And many people don't want to come to church
Watu wengi hawataki kukuja kanisani sababu wanaogopa,
because they are afraid. They are told, in that church, you can't dress like this.
wanafundishiwa kwamba ndani ya ile kanisa hupaswi kuvaa hivi, ndani ya hilo kanisa hupaswi kuvaa zile hereni za masikio, ndani ya hilo kanisa
In that church, you can't wear earrings. In that church, you can't dress in miniskirt.
hupaswi kuvaa sketi fupi, ndani ya hilo kanisa hupaswi kuchelewa, ndani ya hilo kanisa
In that church, you can't come late. In that church, you can't be absent from church.
hupaswi kukosa ndani ya kanisa kabisa.
If you are absent from church, the pastor will call you.
Kama unakosa ndani ya kanisa, mchungaji atakupigia simu, na wakati atakupigia simu
And when he calls you, he will speak to you bitterly.
ataongea na wewe kwa ukali.
And people are afraid to come to church
Hivyo watu wanaogopa kuja kanisani
because they are told, in that church, if you come in that church, you can't drink a little bit of alcohol.
sababu wamefundishiwa ndani ya hilo kanisa, kama unaingia ndani ya ile kanisa hupaswi kunywa hata ka alcohol kidogo.
In that church, if you come to that church, you have to stop smoking.
Ndani ya hilo kanisa, kama unaingia ndani ya ile kanisa, acha kuvuta sigara.
Amen.
Amen.
People are afraid to come to church.
Watu wanaogopa kuja kanisani.
Amen.
Amen.
I remember that several years ago,
Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita
I was still a young believer,
nilikuwa mwamini mpya,
but I was testifying the word of God
nilikuwa mwenye kushuhudia neno la Mungu ndani ya mji mmoja
in one city, which was about 1 hour from the city where I was living.
ambayo ilikuwa kama safari ya saa moja kutoka mji kwenye nilikuwa naishi,
And it was in the house of one brother in which we were gathering.
na ilikuwa ndani ya nyumba ya ndugu mmoja ambamo tulikuwa tukikusanyika.
And the people of the village were coming into that place.
Sasa watu wa kijijini walikuwa wanakuja ile mahali.
And one woman asked me a question after preaching.
Mwanamke mmoja akaniuliza swali baada ya kuhubiri,
Can I also be baptized?
akaniambia, je, na mimi naweza kubatizwa?
And I said, if you believe,
Nikamwambia, kama unaamini
it is your right to be baptized.
ni haki yako kubatiziwa.
If you believe and you want to be baptized, it is your right.
Kama ukiamini na unataka kubatizwa, hiyo ni haki yako.
And the woman says, but I still Still drink alcohol.
Huyu mama akaniambia, Bado ninavuta sigara na pia ninakunywaga pombe.
And 3 and 2 times,
Mara mbili
I wanted to be baptized in a Protestant church.
nilikuwa nataka kubatizwa ndani ya kanisa la Kiprotestanti,
But every time I wanted to be baptized,
lakini kila wakati nilipotaka kubatizwa,
the pastor did an inquiry in the village.
mchungaji alipata habari katika mji.
He was making an inquiry.
Alikuwa
Anauliza
alikuwa anachunguza, anauliza katika kijiji changu
in the village to know if I still drink alcohol
kujua kama kweli ningali nakunywa pombe
or if I still smoke.
ama kama bado ningali navuta sigara.
And of course, I was still smoking and still drinking.
Na hakika nilikuwa bado navuta sigara na kunywa pombe.
And people were saying, "Ah, that woman,
Na kisha huko akamwambia, huyo mwanamke
she smokes like a chimney."
anavutaka sigara sijui kama vile kitoa moshi kile,
And she drinks a lot.
na anakunywaga pombe sana.
And for that reason,
Na kwa hiyo sababu, hizo sababu,
the pastor did not want me to be baptized.
mchungaji alikuwa anataka mimi nibatizwe,
Because he wants me to stop drinking and stop smoking first.
sababu alikuwa anataka kabla mimi kubatizwa kwanza niache kunywa pombe na kuvuta sigara.
And I said,
Na mimi nikasema
according to what I know,
kulingana na yeye mimi najua,
from what the Bible says,
kutokana na kile kenye Biblia inasema,
Jesus says, "You all who are tired
Yesu anasema nyinyi nyote ambao mumechoka,
because of your heavy loads,
mumelemewa na mizigo mizito,
the heavy loads of your smoking,
ile mizigo mizito ile ya kuvuta sigara,
your heavy loads of your drinking alcohol,
mizigo mizito ile ya kukunywa pombe,
your heavy loads of prostitution,
mmelemewa na mizigo mizito ya ukahaba,
come to me with all your loads,
njooni kwangu na mizigo yenu yote,
and I will take your loads,
na mimi nitachukua mizigo yenu, na utakwenda ukiwa huru, ukiwa mwepesi.
and you will go back light." Amen.
Amen.
The believers don't come to church.
Waumini hawakujaki kanisani.
Believers are not added to an assembly.
Mkristo ama mwamini haongezwe ama hajiungi na kanisa.
Believers come to Jesus.
Mkristo anakuja kwa Yesu Kristo.
The preacher asks people to go to Jesus.
Wahubiri wanawaambiaga tu Wakristo wakuje kwa Yesu Kristo.
Preachers are telling the believers to go to Jesus.
Wahubiri wao wanawaambiaga tu waumini waendee Yesu Kristo.
Believers don't come to the preacher.
Waumini hawakujagi kamwe kwa mhubiri, hapana.
Christians don't go to the pastor.
Wakristo hawaendeage mchungaji.
Christians go to Jesus.
Wakristo wanamwendeaga Yesu Kristo.
Jesus has all the answers.
Yesu Kristo peke yake ndiye mwenye kuwa na jibu.
Jesus is the one who makes it possible for you to stop anything that is wrong.
Yesu Kristo peke yake ndiye anayeweza kukuwezesha kuachana na kitu kilicho kibaya.
There is no pastor who has the possibility to give you the possibility to stop drinking alcohol.
Hakuna mchungaji awaye yeyote anaweza kupatia uwezo wa kuachana na pombe.
Amen.
Amen.
So don't be afraid to come to Jesus.
Hivyo usiogope kwa kuja kwa Yesu Kristo.
Nobody should tell you stop drinking or stop doing this and that.
Hakuna mtu anaweza kukuambia achana na mambo ya pombe, achana na kufanya hiki na kile.
Christ is the end of the law.
Kristo peke yake ndiye mwisho wa sheria.
That is very difficult.
Hiyo ni ngumu sana.
It's a very tough teaching
Hiyo hayo ni mafundisho magumu,
because people are afraid.
sababu watu wanaogopa.
Believers are afraid.
Waumini wanaogopa.
Now people make, if we, Because of this preaching,
Sababu ya mahubiri ya aina hii,
people now will be free to do whatever they want.
sasa watakuwa uhuru kufanya chochote wanachokipenda.
The gospel is not about
Injili sio kuhusu,
putting people under the law.
Injili sio kuwaweka watu chini ya sheria.
The Bible says Christ is the end of the law.
Biblia inasema Kristo ndiye mwisho wa sheria.
That is very difficult.
Hiyo ni ngumu.
Amen.
Amen.
This woman that we're talking about,
Huyu mwanamke ambaye nimetoka kuzungumzia hapa, ambaye tulizungumzia katika Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4, huyu mwanamke Msamaria.
in John chapter 4, John chapter 4, this woman, we read the story of this woman.
Tulisoma historia ya mwanamke huyo Msamaria.
We read about the life of this woman.
Tulisoma kuhusu maisha ya mwanamke huyo Msamaria.
It's a woman who had had 5 husbands or five men in her life.
Ni mwanamke ambaye aliishi na wanaume watano katika maisha yake.
She was changing men.
Alikuwa akibadilisha wanaume.
And the Lord tells her,
Na Bwana akamwambia,
and the one with whom you are today is not your husband.
hata huyu mwanaume mwenye unaishi naye leo sio mume wako.
When you see the end of that conversation
Unapoangalia mwisho yale mazungumzo kati ya mwanamke huyu na Yesu, kati ya Yesu Kristo na huyu mwanamke,
between Jesus and this woman, at the end of that conversation, something had happened in the heart of this woman.
kwa mwisho wa mazungumzo yao kuna kitu kilifanyika ndani ya moyo wa huyu mwanamke.
A change had happened in the heart of this woman.
Mabadiliko yalifanyika ndani ya moyo wa huyu mwanamke Msamaria.
This woman changed her direction from that day.
Huyu mwanamke tangu siku ile alibadilisha mwelekeo wake.
We want this Jesus
Tunataka tupate huyu Yesu Kristo katika maisha yetu.
in our life. The preaching of the gospel
Mahubiri ya Injili,
is underlining the importance of the believer with the relationship between the believer, no, between the sinner and Jesus Christ.
Injili inasisitizia ule ushirikiano kati ya mwenye dhambi na Bwana Yesu Kristo.
It is about a relationship.
Ni inahusu ule ushirikiano, ile mahusiano.
The preaching of the gospel
Mahubiri ya Injili inahusu
is about a relationship
mahusiano
between anybody who is a sinner
kati ya mtu yeyote ambaye ni mwenye dhambi
and Jesus Christ as a savior.
na Yesu Kristo kama Mwokozi.
Amen.
Amen.
Relationship.
Ile mahusiano pale, ushirikiano.
This Jesus who tells somebody, give me a glass of water
Huyu Yesu Kristo ambaye anamwambia mtu, nipe glasi ya maji ya kunywa
and I will give you a spring, a fountain of living water.
na mimi nitakupatia chemchemi ya maji ya uzima.
This is the Jesus that we want in the church.
Huyu ndiye yule Yesu Kristo tunayemhitaji ndani ya kanisa.
This Jesus who is asking you to give him a glass of water,
Huyu Yesu Kristo ambaye anakuomba wewe, anakuambia nipe glasi moja ya maji ya kunywa,
and you give him a glass of water,
na wewe unampatia hiyo glasi ya maji ya kunywa,
and he gives you a fountain of the living water.
kisha na yeye anakupatia ile chemchemi ya maji ya uhai ya uzima.
This is the Jesus Christ we want in our lives.
Huyu ndiye Yesu Kristo tunayemhitaji katika maisha yetu.
We want this Jesus Christ
Tunamtaka huyu Yesu Kristo
who tells you, who tells me,
ambaye anakuambia, ambaye ananiambia mimi,
give me a glass of water,
nipe glasi ya maji ya kunywa
and I will give you water, and you will never be thirsty again.
na mimi nitakupa maji wala hutaona kiu tena.
This is the Jesus Christ we want.
Huyu ndiye yule Yesu Kristo tunayemhitaji.
This is the Jesus Christ that is spoken about by the gospel.
Hii ndiyo kile ambacho kinazungumziwa katika kuhubiri Injili.
Amen.
Amen.
Let me Let me preempt the answer to the preoccupation of people.
Acha nayo sana.
When we go to Romans chapter 6,
Tunaposoma Warumi sura yake ya 6, Rumi 6,
Romans chapter 6 verse 14,
Warumi sura 6 mstari wa 14, Biblia inasema
the Bible says, "For sin shall not have dominion over you, for you are not under law, but under grace."
amen, kwa maana dhambi haitawatawala nyinyi tena, kwa sababu hamko chini ya sheria, bali mko chini ya neema.
Amen.
Amen.
If you are under grace,
Kama uko chini ya neema,
sin will not have the power to domineer over you.
dhambi haitakuwa na uwezo wa kukutawala wewe.
But if you are under the law,
Lakini kama uko chini ya sheria,
the sin will have the power to domineer over you.
dhambi itakuwa na nguvu ya kukutawala.
Amen. Is that very clear?
Amen. Ile kuasi, je, kuasi?
If you are under grace, the preaching of the gospel
Kama uko chini ya neema, mahubiri ya Injili
is talking about grace.
inazungumzia neema.
The preaching of the gospel
Mahubiri ya Injili inatuambia hivi
is telling us that we are saved by grace,
kwamba tumeokolewa kwa neema. Amen.
not by law.
Hatujaokolewa kwa sheria.
And when you are saved by grace,
Na unapokuwa umeokolewa kwa neema,
sin will not have the power to domineer or to rule over you.
dhambi haitakuwa na uwezo wa kukutawala wewe.
Not because you want,
Si kwa sababu unataka hivyo, hapana,
but because Jesus wants.
lakini kwa sababu Yesu Kristo ndivyo anataka.
Not because you can,
Si kwa sababu wewe unaweza, hapana, lakini kwa sababu Yesu yeye anaweza.
but because Jesus can. He's asking you, give me a glass of water,
Akwambia, nipe maji ya kunywa
and I will give you a fountain of living water.
na mimi nitakupatia chemchemi ya maji ya uhai, ya uzima.
I will finish your thirst.
Nitamaliza kiu chako,
Your thirst for alcohol.
kiu chako cha kunywa pombe, alcohol,
Your thirst for smoking.
kiu chako cha kuvuta sigara,
Your thirst for money.
kiu chako cha kupata pesa,
And all those small, small things that the flesh wants.
na hivyo vitu vidogo vidogo vingine vyote ambavyo mwili inahitaji.
Because sin is an attribute of the flesh.
Sababu dhambi ni inatokana na mwili, ni kitu inafanya kazi ndani ya mwili.
It's an attribute of the flesh.
Dhambi ni kazi ya mwili,
And you don't have the power
na wewe hauna uwezo ama nguvu
to submit your flesh.
ya kushinda mwili wako.
That is why Jesus is saying,
Ndio sababu Yesu Kristo anasema,
I am the vine,
mimi ni mzabibu
and you are the branches.
na nyinyi ni matawi,
Unless the branch remains attached to me,
na wote matawi yatakuwa yameshikamana na mimi mti,
the branch cannot produce a fruit.
matawi hayawezi kuzaa matunda,
And the fruit
na tunda
that is expected of every believer
yenye kila Mkristo anatamani apate
is obedience to the word of God.
ni kule kutii neno la Mungu.
That is the fruit.
Hilo ndilo tunda.
Your flesh cannot produce that fruit.
Mwili wako hauwezi kuzaa hilo tunda,
And unless you have the Spirit of Jesus Christ, you cannot produce that fruit.
na kama huna ile roho ya Yesu Kristo huwezi kuzaa hilo tunda.
Amen.
Amen.
You can fast
Unaweza kufunga chakula,
and your pastor will be happy.
mchungaji wako atafurahi kabisa.
You can shout in the church
Unaweza piga kelele ndani ya kanisa, mchungaji wako ataona, anafurahi.
and your pastor will be happy. It does not mean that Jesus is happy.
Ile haimaanishi kwamba Yesu Kristo anafurahi.
You can dress in a very long dress,
Unaweza kuvaa nguo ndefu vizuri, mume wako kweli anafurahi, mchungaji wako vile vile anaweza kufurahi.
and your husband will be happy, and your pastor can be happy. But if you are doing that to please your husband,
Lakini kama unaifanya kusudi ufurahishe mume wako,
or you are doing that because your church says so,
au unaifanya hivyo kusudi kanisa lako ndilo limesema ufanye hivyo,
and you can even be baptized in the name of Jesus Christ.
unaweza hata kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
But if you are baptized because you want your father to say, my daughter is a believer,
Lakini kama umebatizwa, kama unabatizwa kusudi babako afikie kusema ehe, kweli kweli binti yangu ni mwamini,
because your father would say, my son is a believer,
au kusudi babako atasema ehe, mtoto wangu kweli ni mwamini,
all my family is saved.
au familia yangu yote imeokolewa.
If that is the reason why you are baptized,
Kama hiyo ndiyo sababu inakufanya wewe ubatizwe,
you are baptized to please your father.
unabatizwa kusudi ufurahishe baba yako.
And many women are baptized because they want to please their husbands,
Na wanawake wengi huwa wanabatizwa kusudi wanataka kufurahisha waume zao,
or because she wants to be married.
au sababu anataka siku moja na yeye apate bwana aolewe.
There is a brother who is looking around,
Kuna ndugu ambaye anatupatupa macho kule, anaangalia angalia,
and maybe he is interested in this girl who is coming to church,
na pengine amefurahishwa na huyu dada ambaye siku zote anakuja kanisani, lakini huyu dada bado hajabatizwa.
but she's not baptized, and he is afraid because he cannot marry this girl,
Sasa anaogopa kwamba siwezi oa huyu binti sababu hajabatizwa,
because the pastor will not be happy,
sababu mchungaji hatafurahi
because the father will not be happy,
ama baba hatafurahi,
because this girl is not yet baptized in the name of Jesus Christ,
sababu huyu dada, huyu binti hajabatizwa bado katika jina la Bwana Yesu Kristo.
and she wants to be baptized
Hivyo huyo dada anataka kubatizwa
so that this brother can see that she has become a Christian.
ili kwamba huyo ndugu sasa ataona kwamba yule dada amekuwa Mkristo.
If you are baptized because of that reason,
Kama umebatizwa kwa sababu ya hizo sababu,
you are not baptized because you have been convinced by the Spirit of Jesus Christ.
hujabatizwa kwa sababu Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo ndiye amekuhakikishia kufanya hivyo.
You are baptized because of something that is going to please your flesh,
Unabatizwa kwa sababu ya kitu chenye kitafurahisha mwili wako.
not because of everlasting life,
Si kwamba unabatizwa kusudi upate uzima wa milele,
but because you want a marriage.
lakini unabatizwa kusudi upate Bwana kuoe.
You are not a believer yet.
Wewe bado si mwamini kabisa.
That is not a baptism.
Huo sio ubatizo kabisa.
Amen.
Amen.
This preaching is not about people who are new to the church.
Mahubiri haya sio kwa wale ambao bado ni waumini wapya ndani ya kanisa.
This preaching is about people who are already members of the church,
Mahubiri haya ni kwa wale Wakristo ambao wameshakomaa ndani ya kanisa,
who are believers in the church.
ambao wameamini ndani ya kanisa.
Because sometimes when a sermon is given,
Sababu wakati mwingine mahubiri ya mainjili yanapotolewa,
people think it is for the visitors.
watu wanadhani kwamba haya ni mahubiri ya wageni ambao wametutembelea.
No, no.
Hapana, hapana.
I know that where we came from,
Najua hivyo kule kwenye tumetoka,
in our assemblies,
kwenye makusanyiko yetu,
during the week,
wakati wa juma
sometimes we have teachings about the doctrine.
huwa tunafundishiwa mafundisho ya kanisa, na Jumapili sasa,
And on Sunday, because on Sundays we have a lot of visitors,
sababu siku ya Jumapili tunakuwa na wageni wengi wanaotembelea,
we want evangelists to come and preach on Sunday,
tunataka wainjilisti ndio waje wahubiri siku ya Jumapili,
because evangelists are going to call people to Jesus Christ.
sababu wainjilisti wao watawaita watu kwa Yesu Kristo.
And when somebody comes to close
Na wakati mtu anakuja kufunga kumalizia,
and says, okay, you visitors, did you hear this gospel today?
anasema oh, ni wageni, je, mpo hapa katika ibada hii leo?
Did you hear? I hope you heard the gospel today.
Umesikia injili? Naamini umesikia injili leo.
Now, who among you decided today to be baptized in the name of Jesus Christ?
Nani kati yenu ameamua Katika jina la Bwana Yesu Kristo.
It is as if the teaching of that day was not intended for the members of the assembly at all.
Inakuwa kana kwamba mahubiri ya siku ya Jumapili hayawahusu wanamemba wa hilo kanisa.
Amen.
Amen.
There is no preaching for the visitors.
Hakuna mahubiri kwa ajili ya wageni wanaotembelea kanisa, hakuna.
The preaching is for everybody.
Mahubiri inawahusu watu wote.
Do not simplify the purpose of the preaching for the intention of the visitors.
Msirahisishe lengo la mahubiri eti haya ni mahubiri yanaelekea tu wageni. Hapana.
We need to deepen our understanding of the gospel.
Tunataka kuingia katika kilindi, katika kuelewa injili ni nini.
We want to add revelation to revelation.
Tunataka kuongeza ufunuo juu ya ufunuo.
We want to add knowledge to knowledge.
Tunataka kuongeza kujua juu ya kujua, ujuzi juu ya ujuzi.
We want to strengthen our faith in the Lord.
Tunataka kuimarisha imani yetu ndani ya Bwana.
And even when we have been justified,
Hata wakati tayari tumeshahesabiwa haki,
because we have decided to follow Jesus Christ,
kwa sababu tumeamua kumfuata Yesu Kristo,
it does not mean that we have become perfect.
hakumaanishi kwamba tumekuwa wakamilifu. Hapana.
We need to walk through our sanctification.
Tunataka kuenenda, kutembea katika kupitia utakaso.
And sanctification is a process.
Na utakaso ni utaratibu, njia fulani unapaswa kupitia.
It's like a journey.
Ni kama vile safari unafanya.
Sanctification is like a journey.
Utakaso ni kama vile safari unaifanya.
It's like the journey from Egypt to Canaan.
Utakaso ni kama vile safari unaifanya kutoka Misri kuelekea Kanaani.
It's not a one-time event.
Sio tukio la mara moja.
It's not a one-day travel.
Sio safari ya siku moja.
It is a travel which is from the day we decided to follow Jesus Christ
Ni safari ambayo inaanzia tangu siku ile ambapo umeamua kumfuata Yesu Kristo
until Jesus Christ comes to rapture the church.
mpaka siku ile Bwana Yesu Kristo atakaporudi kunyakua kanisa.
So we must eat every day.
Hivyo tunapaswa kula kila siku.
And we must drink every day.
Hivyo tunapaswa kunywa kila siku.
And our food is the Word of God.
Na chakula chetu ni neno la Mungu.
And our drink is the blood of Jesus Christ.
Na kinywaji chetu ni damu ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Let's go back to Romans chapter 10.
Na turudie katika Warumi sura 10.
When Paul says
Paulo anaposema
that Christ is the end of the law
kwamba Kristo ndiye mwisho wa sheria
for righteousness to everyone who believes,
ili kila mwenye anaamini ahesabiwe haki.
Paul is showing that there is a difference between the righteousness that comes from the law
Paulo anaonesha kwamba kuna utofauti kati ya haki inayotokana na sheria
and the righteousness that comes by faith in Jesus Christ.
na haki inayotokana na kule kumwamini Yesu Kristo.
Two things.
Ni mambo mawili.
The righteousness that comes from the law
Ile haki yenyewe inatokana na sheria
and the righteousness that comes from faith.
na haki inayotokana na kule kumwamini Yesu Kristo.
Verse 5, he says, "For Moses writes about the righteousness which is of the law, the man who does those things shall live by them."
Mstari wa 5 anasema, mstari wa 5, kwa maana Musa aliandika juu ya haki inayotokana na sheria ya kuwa mtu anayefanya hiyo ataishi kwa hiyo.
He talks about the righteousness that comes from law.
Anazungumzia ile haki yenyewe inatokana na sheria.
Verse 6, he speaks about the righteousness that comes from faith.
Mstari wa 6 anazungumzia ile haki yenyewe inatokana na kule kumwamini Yesu Kristo.
But the righteousness of faith speaks in Heaven.
Usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
That is to bring Christ down from above.
Hiyo maana yake ni kumleta Kristo chini.
Or who will descend into abyss?
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
That is to bring Christ up from the dead.
Ile yaani ni kumleta Kristo juu kutoka wafu.
But what it says,
Lakini inasemaje?
the word is near you, in your mouth and in your heart. That is the word of faith which we preach.
Lile neno liko karibu na wewe, liko katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tunalolihubiri.
I know this is not very clear.
Najua hii haiko wazi kwa wengi.
This reminds me a sister whom I heard one day talking with other sisters.
Hii inanikumbusha dada mmoja ambaye alikuwa akizungumzia na wadada wengine.
And she was saying, that brother, I think he must be a doctor.
Alikuwa anasema hivi, huyo ndugu nadhani ni mwalimu kabisa, anapaswa kuwa ni mwalimu huyo.
He must be a teacher. And then I said, I knew the brother he was talking about.
Na mimi nikasema ule ndugu, yule dada nilijua anazungumzia ndugu gani.
And then I said, why are you saying that that brother is a doctor?
Na hivi nikamwambia, jua nini unasema ule ndugu ni mwalimu?
And then the sister says, you know, my brother, when that brother is preaching,
Na ule dada akasema, unajua ndugu, ule ndugu anapohubiri tu hivi
I don't understand anything.
sielewaki kitu hata kidogo.
And then I said, why then are you saying he's a preacher, he's a doctor?
Na mimi nikasema, sasa kwa jua nini unasema yule ni mwalimu?
Why are you saying he's a teacher?
Jua nini unasema ni mwalimu?
So for you, a teacher is somebody who preaches things that you guys don't understand.
Yaani kwako wewe mwalimu ni yule mwenye anahubiriki vitu vyenye wewe huwezi kuelewa.
So why are you going to church then?
Sasa jua nini unaenda kanisani?
The Bible says there are five ministries.
Biblia inasema kuna huduma tano za neno.
Five ministries.
Kuna huduma tano za neno.
The ministry of prophet,
Kuna ile huduma ya nabii, kuna ile huduma ya mtume, kuna ile huduma ya mwalimu,
the ministry of apostle, the ministry of teacher, the ministry of pastor,
kuna ile huduma ya mchungaji na ile huduma ya mwinjilisti.
and the ministry of evangelist. All the five ministries, they preach for the edification of the body of Christ.
Hizi huduma zote tano zinahubiri kwa ajili ya kulijenga kanisa, mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So you cannot say a preacher is preaching things that you do not understand.
Huwezi kusema mhubiri anahubiri vitu ambavyo sielewi.
You must understand.
Unapaswa kuelewa.
It is your right to understand.
Ni haki yako kuelewa.
Amen.
Amen.
You have the right to understand.
Uko na haki ya kuelewa,
Because if you are thirsty for God,
sababu kama uko na kiu ya Mungu,
like David was thirsty for God,
kama ambavyo Daudi alikuwa na kiu ya Mungu, akasema
and he said, like the deer is longing for the water from the brook,
kama hivyo ayala atafutavyo maji ya kunywa kutoka mito ya maji,
my soul is thirsty for you, O God.
nafsi yangu inakuonea kiu wewe, e Mungu.
That means there is a depth in your heart
Hiyo maana yake ni kwamba kuko kilindi fulani ndani ya moyo wako kikimtafuta Mungu.
looking for God. In the same way, there is a depth in God.
Katika njia hiyo hiyo kuna ile kiu,
God who is looking for you.
kilindi cha Mungu kinakutafuta wewe.
God is looking for you.
Mungu anakutafuta
And you are looking for God.
na wewe unatafuta Mungu.
There is something attracting another thing.
Kuna kilindi kimoja kinavuta kilindi kingine.
It's like Israel in Egypt.
Ni kama vile Israeli huko Misri,
When they were tired of living in Egypt,
wakati walichoka kuishi Misri
and they were being persecuted by the Egyptians,
na waliteswa sana na Wamisri,
they were crying to God.
walimlalamikia Mungu,
They were crying for salvation.
walilalamikia wapate wokovu waokolewe.
They wanted the slavery to stop.
Walitamani kwamba ile utumwa ikomeshwe.
And when God was
Mungu alipomwambia Musa, alimwambia Musa,
he told Moses, I have seen the suffering of my people in Egypt,
nimeyaona mateso ya watu wangu kule Misri,
and the cries of my people have come to me,
na kilio cha watu wangu kimenifikia mimi,
and I have come down in order to get them out of Egypt.
nami nimeshuka ili niwaokoe, niwatoe Misri.
There was something in the hearts of the people of God in Egypt.
Kulikuwa kilindi fulani ndani ya mioyo ya watu wa Mungu kule Misri.
Something was happening in their hearts.
Kitu fulani kilifanyika ndani ya mioyo yao.
They wanted salvation.
Walihitaji wokovu,
They wanted freedom.
walihitaji uhuru,
They wanted somebody to come and get them out of that slavery.
walihitaji mtu afike na kuwatoa ndani ya utumwa huo.
And something was happening in God's mind.
Na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kingine kilifanyika ndani ya mawazo ya Mungu.
Something was happening in God's heart.
Kitu kingine kilifanyika ndani ya mawazo ya Mungu, ndani ya moyo wa Mungu, ndani ya moyo wa Mungu.
In God's heart. And something was happening in the heart of the people of Israel.
Na kitu kingine kilikuwa kikifanyika ndani ya mioyo ya wana wa Israeli kule Misri.
Amen.
Amen.
So if that is in your heart,
Na kama hiyo iko ndani ya moyo wako,
you want to understand the mysteries of the Word of God.
kilindi chako unataka uelewe siri za maneno ya Mungu,
The Holy Spirit is there to explain those things because they are for you to understand.
Roho Mtakatifu yuko hapo kukufasiria maneno haya, kwa sababu ni kwa ajili yako wewe upate kuyaelewa.
Even if you did not go to school,
Hata kama hujawahi kwenda shule,
even if you did not go to university,
hata kama hujawahi kwenda chuo kikuu,
the understanding of the things of God are for you.
kuelewa kwa mambo ya Mungu ni kwa ajili yako, unapaswa kuyaelewa.
You must understand. Amen.
Amen.
Peter was not somebody who was a learned person,
Petro alikuwa ni mtu ambaye hakuwahi kusoma,
but Luke was a doctor.
lakini Luka yeye alikuwa ni daktari.
He was a medical doctor.
Luka yeye alikuwa ni daktari wa watu.
So you see, Luke was a medical doctor, somebody who had studied, but Peter was not a learned person.
Unaona? Luka yeye alikuwa daktari wa watu, mtu ambaye kweli alisoma, lakini Petro hakusoma hata kidogo.
But all of them understood the mysteries of God.
Lakini ona, watu wawili walielewa siri za maneno ya Mungu.
Paul was somebody who was very educated.
Paulo alikuwa ni mtu ambaye alisoma sana.
So Paul was educated, Luke was educated, but Peter was not educated.
Paulo alikuwa amesoma sana. Luka alikuwa mwenye kusoma sana. Petro alikuwa hakusoma.
But all of these people understood the mysteries of God.
Lakini ona, wote hawa walielewa siri za Mungu,
And they had the capability to explain those things to the people of God.
nao walikuwa na uwezo wa kuelezea watu, kuwafafanulia watu haya mambo ya Mungu.
Amen.
Amen.
So that is for you.
Hivyo ni kwako wewe.
So you can't say you cannot understand.
Usiseme mimi sielewi kitu.
Now, what Paul is talking about here,
Sasa hii ambayo Paulo anazungumzia hapa, anaposema
when he says on verse 5,
kwenye mstari wa 5, anaposema mstari wa 6,
no, verse 6, but the righteousness of faith speaks in this way.
bali ile haki ipatikanayo kwa imani inasema hivi,
Do not say in your heart, who will ascend into heaven?
usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni.
He is referring to what the Bible talks about in the book of Deuteronomy.
Hapa anazungumzia, anaposema hivi anakuwa mwenye kuongelea kile ambacho kinazungumziwa ndani ya Kumbukumbu la Torati.
In the book of Deuteronomy chapter 30,
Ndani ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 13, 30.
30. In the book of Deuteronomy 30,
Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30
if we go from 11,
ukianzia mstari wa 11,
for this commandment which I command you today is not too mysterious for you, nor is it far off.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 11. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo sio mazito mno kwako, wala si mbali nawe.
Not far off.
Si mbali nawe.
It is not in heaven that you should say, who will ascend into heaven for us and bring it to us, that we may hear it on and do it.
Si kwamba yako mbinguni hata mtu aseme ni nani Mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya?
God was giving the law to Moses for the people of Israel.
Mungu alimpatia Musa sheria kwa ajili ya watu wa Israeli.
The law with all the commandments,
Hizo sheria na amri zote 10,
with all the precepts.
zote maagizo yote 10.
You should do this.
Unapaswa kufanya hivi, wala msifanye hivi, msitende hivi.
You cannot do that. You should not do this. And now he says,
Lakini sasa hapa anasema
this law that I'm giving you, it is not far from you.
hizi sheria zenye nimekupa haziko mbali na wewe, haziko kule juu mbinguni, hapana.
It's not in heaven. So that you can say, who will go there and look for it for us?
Ili kwamba ufike kusema nani atapanda juu mbinguni kule atuletee hizo sheria?
Verse 13.
Mstari wa 13,
It is not beyond the sea
wala haziko ngambo ya pili ya bahari, ili ufike kusema
that you should say, who will go over the sea for us and bring it to us?
ni nani atakayetuvukia bahari ili akatuletee nazo?
Amen.
Amen.
Moses is explaining that this law, it is not in heaven and it's not very far in the sea,
Musa anafasiria, anasema hizi sheria haziko huko mbinguni wala haziko chini mbali sana kule baharini,
so that you can say, who will bring it to us?
ili uanze kusema nani atapanda aje tuletea nazo.
Verse 14, he is saying, but this word is very near you,
Mstari wa 14 anasema lakini neno hili liko karibu nawe, liko kinywani mwako na moyoni mwako,
in your mouth and in your heart, that you may do it.
ili upate kulifanya.
Amen.
Amen.
Moses is explaining that the law is very close to you.
Hapa Musa anafasiria, anasema sheria iko na wewe, uko nayo pale kwenye uko.
It is in your mouth.
Sheria iko kinywa chako, sheria iko ndani ya moyo wako.
It is in your heart. So that you must practice it.
Yaani kwako wewe ni kuitenda tu.
Don't say, it is far away in heaven.
Usiseme hii sheria iko mbali sana kule juu mbinguni, mimi siwezi kupanda juu mbinguni niende nikaichukue, au iko ndani sana kwenye bahari na siwezi kama kuogelea kuingia ndani ya bahari kwenda kuitafuta.
I can't go there and look for it. Or it is down in the sea, and I can't swim in the sea to go and look for it. This law that I'm giving you, it is very close to you.
Sheria hii yenyewe nakupatia leo, uko nayo, iko karibu na wewe.
Amen.
Amen.
Paul is referring to that.
Paulo anazungumzia ile hapa, anasema
Now he is saying, when you say that the law is far off in the heaven,
unaposema sheria iko juu kule mbali kule mbinguni, na wakati unasema
or when you say the law is under the sea,
sheria iko chini ya bahari kule,
all that is referring to Christ.
ile yote inaenda kumzungumzia Kristo.
Paul is showing that now this law that people can find as an excuse,
Paulo anaonyesha kwamba sasa sheria hiyo yenyewe watu wanaweza kupata kuwa ndio sababu, kama sababu ya kusema ile sheria iko mbali.
to say it's far away. Paul is saying, whether you refer to it as very far in heaven,
Paulo anasema hivyo, unaposema sheria iko juu mbali kule mbinguni,
or you refer to it as very far in the sea,
au unaposema iko chini mbali kule baharini,
in all those two circumstances, it is referring to Christ.
katika matukio haya mawili yote hapo inazungumzia Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
And Christ is the one that we are preaching to you.
Na Kristo ndiye yeye tunayemhubiri kwenu.
Let's go back to Romans chapter 10,
Turudie Rumi 10
verse 8.
mstari wa 8.
But what does it say? The word is near you, in your mouth and in your heart. That is the word of faith which we preach.
Amen. Lakini anenaje? Lile neno liko karibu na wewe, liko kinywani mwako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tunalokuhubiri.
The word that we preach,
Neno lenye tunahubiri,
the word about Jesus Christ,
neno linalomuhusu Yesu Kristo,
is that law that we must accomplish.
Ndio ile sheria yenyewe unapaswa kutimiza. Sasa Yesu anasema,
I am the vine,
mimi ni mzabibu
and you are the branches.
na nyinyi ni matawi.
If you remain in me,
Mkikaa ndani yangu
you will produce the fruit.
mtazaa matunda.
Not because you want it.
Si sababu mnataka iwe hivyo,
Because the life that produces the fruit is in the tree.
lakini kwa sababu ule uhai, ule uzima wenyewe unazaa matunda uko ndani ya mti.
Now you are the branch.
Sasa ninyi ni matawi,
If you remain attached to the tree,
mkikaa ndani ya mti, mkiwa mmechomekwa kwenye mti,
you will produce the fruit.
mtazaa matunda.
Not because you want.
Si kwa sababu mnataka nyie, hapana.
It's not your work.
Sio kazi yako, si kwa sababu unafunga chakula, si kwa sababu unaomba,
It's not because you fast. It's not because you pray. It's because the life which is in Jesus Christ
ni kwa sababu ule uzima, ule uhai ulikuwa ndani ya Yesu Kristo utakuja ndani yako.
will come into you. The life that is in the tree,
Ile uhai, ile uzima ilikuwa ndani ya mti itakuja na kuingia ndani ya matawi, na ninyi ni matawi,
it comes in the branch. And you are the branch. And as the branch, you will produce the fruit.
na kama matawi mtazaa matunda.
And Paul is saying, the fruit of the Spirit
Paulo anasema tunda la Roho ni furaha, ni upendo,
is joy, is love, it is patience,
ni uvumilivu,
it is faithfulness.
ni uaminifu.
Those things.
Vitu hivi
For a woman to dress properly,
kwa mwanamke kuvaa kwa usafi ni sawa,
it's because of the list of things to do and not to do.
ni kwa sababu ya hii orodha, si kwa sababu ya hivi vitu vya kufanya na visivyo vya kufanya,
See. But it's because the woman is attached to the tree.
lakini kwa sababu huyu mwanamke amekaa, ameshikamana, amechomekwa kwenye mti
The tree of life.
huu, mti wa uzima.
And the life which is in the tree
Na uzima ilikuwa ndani ya mti
is coming from the tree.
unatokea ndani ya mti,
It's going into the branch.
unaingia ndani ya matawi.
And this woman is the branch.
Na huyu mwanamke yeye ni tawi.
And this woman will produce the fruit.
Huyu mwanamke atazaa matunda,
The fruit of decency.
matunda ya kuvaa vizuri, kuvaa kwa heshima.
Amen.
Amen.
We shout very often.
Tunalalamikaga sana.
Women, respect your husbands.
Wanawake, waheshimieni waume zenu, waume wapendeni wake zenu, na kadhalika na kadhalika.
Husbands, love your wives. And so on and so on. You can shout.
Unaweza lalamika, unaweza ruka, kama huyu mtu wa watu
You can jump. If these people are not attached to the tree,
hawajachomekwa kwenye mti, hiyo haitafanyika hata kidogo.
that will not happen. Amen.
Amen.
If this woman or this man, if they attach to the tree,
Kama mwanamke huyu au mwanamume huyu, kama wameshikamana, wamechomekwa kwenye mti,
and this tree is Jesus Christ,
na huu mti ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo
and Jesus Christ is the end of the law,
yeye ndiye mwisho wa sheria,
because he accomplished the law so that anybody who believes in him
sababu yeye anatimiza sheria. Hivyo ili kwamba kila anayemwamini
will receive the life, the life which is in him.
atapokea uzima, uzima ulikuwa ndani yake.
He is the vine.
Yeye ni mzabibu.
And these people who are listening to the gospel, talking about Jesus, the fountain of life,
Na watu wanaosikiliza Injili inayozungumzia Yesu Kristo, ile chemchemi ya uzima,
the tree of life,
ule mti wa uzima
the only one who was able to accomplish the law.
ambaye yeye peke yake alikuwa na uwezo wa kutimiza sheria yote.
Anybody who believes in this person,
Yeyote anayemwamini huyu mtu,
and this person, if he or she remains attached to the branch, to the tree,
na huyu mtu kama ni mwanamume au kama ni mwanamke na ameshikamana, amechomekwa kwenye mti,
that person will produce the fruit of holiness.
huyu mtu atazaa matunda ya utakatifu.
That person will not behave properly because the pastor says,
Huyo mtu Hataishi kwa usafi au kwa usawa, kwa sababu mchungaji ndo amesema.
This person will not stop drinking alcohol because he is afraid of the pastor.
Huyu mtu mwanaume au mwanamke hataacha kunywa pombe kwa sababu anaogopa mchungaji.
That person will not stop smoking because he is afraid of the pastor.
Huyu mtu hataacha kuvuta sigara kwa sababu eti anaogopa mchungaji.
This person will not act according to the word of God because he or she wants to please the pastor,
Hatatenda kulingana na vile neno la Mungu linavyotaka kwa sababu anataka mpendeze mchungaji. Hapana,
but because it is the life that is running in the branch.
lakini kwa sababu ni ya ule uzima ambao inatembea ndani ya matawi.
Amen.
Amen.
In Jesus Christ,
Ndani ya Yesu Kristo
there is obedience to the word of God.
kuna kule kutii neno la Mungu.
In Jesus Christ, there is the love of God.
Ndani ya Yesu Kristo kuna ule upendo wa Mungu.
In Jesus Christ, there is love for the world.
Ndani ya Yesu Kristo kuna ule upendo wa dunia.
Amen.
Amen.
Do you get that?
Je, umeipata hii?
Don't be afraid to listen to the word of God
Usiogope kusikiliza neno la Mungu
because you are afraid of the law.
eti kwa sababu unaogopa sheria.
Everybody is afraid of the law because the law is very difficult to respect.
Kila mtu anaogopaga sheria, sababu sheria ni ngumu kuiheshimu,
The law is very difficult to accomplish.
ni ngumu kutimiza sheria.
Let me give you an example.
Acha niwape mfano mmoja.
I think it's in the book of
Nadhani katika kitabu cha
James.
Yakobo,
The book of James, James chapter 2.
nadhani katika kitabu cha Yakobo sura yake ya pili,
James chapter 2.
Yakobo sura ya pili,
Let me read verse 8
acha nisome mstari wa 8 na ule wa 9.
and verse 9. If you really fulfill the royal law according to the scripture, you shall love your neighbor as yourself. You do well.
Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama vile upendavyo nafsi yako, mwatenda vema.
But if you show partiality, you commit sin, and you are convicted by the law as a transgressor.
Bali ukiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji.
I don't know if you understand this very, very well.
Sijui kama ile andiko umeelewa vizuri.
The Bible is saying here, James is saying, this brother here, and this brother here,
Biblia inasema hivi, Yakobo anasema huyu ndugu hapa na huyu mwingine hapa
and this brother here.
na huyu mwingine hapa.
The Bible says, you shall love your neighbor as yourself.
Biblia inasema hivi, pende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
You shall love this brother as yourself.
Utampenda huyu ndugu kama vile unavyojipenda mwenyewe.
And the Bible says, if you love this brother as yourself,
Sasa Biblia inasema kama unampenda huyu ndugu kama vile unavyojipenda, unafanya vema,
you do well. And you fulfill the law.
unatimiza sheria.
But if you show partiality
Bali kama unakuwa na upendeleo kati ya huyu ndugu na huyu mwingine hapa,
between this brother and this brother, you are a transgressor of the whole law.
hapo umekosea sheria yote, umeivunja.
Amen.
Amen.
Do you see how it's difficult?
Umeona kwenye kuwa ugumu,
How do you love everyone equally?
unapendaje watu wote sawasawa?
You love yourself 10 out of 10.
Unajipenda mwenyewe 10% juu ya 10,
And you're supposed to love this brother 10 out of 10.
na unapaswa kumpenda ndugu huyu 10%
And you're supposed to love this brother 10 out of 10.
na huyu ndugu mwingine unatakiwa kumpenda 10% juu ya 10.
You were not supposed to show any difference in between how you love this Brother and how you love this brother.
Hupaswi kuonesha utofauti wowote kati ya vile unavyompenda huyu ndugu na huyu ndugu mwingine unapompenda.
If there is a difference between the way you love this brother and the way you love this brother, the Bible says you are a transgressor of the whole law.
Utofauti ukitokea tu pale kati ya namna unavyompenda huyu ndugu na namna ambavyo unampenda huyu ndugu mwingine, Biblia inasema umeivunja sheria yote.
Who can do that?
Nani anaweza fanya hivyo? Nani?
Who can do that?
Nani anaweza fanya hivyo?
Amen.
Amen.
This is showing that fulfilling the law was very, very difficult.
Inaonyesha kwamba kutimiza sheria ni ngumu, kutimiza sheria.
That is why Jesus had to come to accomplish the law.
Ndio sababu Yesu Kristo ilibidi akuje kutimiza sheria.
And now he says, if you listen to the news about Jesus Christ
Hivi anasema kama ukisikia habari kuhusu Yesu Kristo
and you believe in Jesus Christ,
na kisha unamwamini Yesu Kristo,
all the commandments now are one commandment.
amri zote za Mungu ziko ndani ya amri moja tu.
And that commandment is to believe in Jesus Christ.
Na hiyo amri moja ni kumwamini Yesu Kristo.
Love God with all your heart, with all your strength.
Pende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote.
Love your neighbor as you love yourself.
Pende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Do not commit adultery.
Usitende uasherati, usiibe, usiseme uongo.
Do not steal. Do not lie. All those commandments, the whole Old Testament,
Amri zote hizo zote ndani ya Agano la Kale,
Jesus fulfilled the whole law.
Yesu alitimiza sheria yote.
Now there is one commandment.
Sasa kuna amri moja
Believe in Jesus Christ.
ambayo ni kumwamini Bwana Yesu Kristo.
If you believe in Jesus Christ,
Kama ukimwamini Bwana Yesu Kristo,
God will see you as somebody who is just.
Mungu atakuona kuwa mwenye haki.
Amen.
Amen.
And the life of Jesus Christ
Ule uhai, uzima wa Yesu Kristo,
that we want to see in our lives,
ile ambayo kila mmoja wetu anataka kuona ndani ya maisha yake,
that life of Jesus Christ
ile uzima ya Bwana Yesu Kristo
can only be manifest in our lives
inaweza onekana tu ndani ya maisha yetu
if we remain attached to Jesus Christ,
kama tukikaa na kuchomekwa kwa Yesu Kristo,
listening to the Word of God, believing in the Word of God.
kusikiliza neno la Mungu, kuamini hilo neno la Mungu.
And believing in the Word of God
Na kuamini neno la Mungu
is accepting that it's not my work.
ni kukubali kwamba sio kazi yangu mimi.
Let me give you one more example.
Acha niwaongezee mfano mwingine.
Please give me 5 minutes.
Tafadhali nipeni dakika 5.
Peter.
Petro, unamjua Petro?
You know Peter. Peter who spoke on the day of Pentecost
Petro siku ile ya Pentekoste alisema,
when he was filled with the Holy Spirit.
alipokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu,
That Peter who spoke on the day of Pentecost
huyo Petro ambaye siku ile ya Pentekoste alisema
was a different Peter
alikuwa ni Petro mwingine tofauti
from what he was before the day of the Pentecost.
toka siku ile alikuwa katika siku ya Pentekoste.
Let me show you that.
Acha niwaoneshe hiyo.
Matthew chapter 26.
Mathayo sura ya 26.
Matthew 26.
Mathayo 26.
And I will stop there.
Nitakomea hapo. Mathayo 26.
Matthew 26.
Mathayo sura yake ya 26.
What I want us to hear, to understand here is that
Ile mimi nataka watu tuelewe hapa ni
Jesus was telling his disciples,
Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake
and he told them,
akawaambia,
verse 31.
mstari wa 31.
Then Jesus said to them, to the disciples,
Ndipo Yesu akawaambia mitume wake, wanafunzi.
all of you will be made to stumble because of me this night, for it is written, I will strike the shepherd, and the sheep of the flock will be scattered.
31. Ndipo Yesu akawaambia, Ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi nao watatawanyika.
Jesus is telling the disciples,
Yesu anawaambia hivyo wanafunzi wake,
you will stumble.
mtachukizwa, kila mmoja wenu mtachukizwa kabisa.
All of you, you will stumble. To stumble
Ile kuchukizwa ile
is like, you hit on something and you falter.
ni kama vile una kujikwaa kwa kitu fulani afu unaanguka.
You stumble.
Yaani unatetemeka kidogo hivi.
Because when you hit something,
Sababu unapojikwaa
you lose your equilibrium.
wakati mwingine unashindwa kubaki katika hali ya usawa.
Unayumba yumba.
Unayumba, unayumba yumba.
Aha, yes. That is the correct word.
Ndio neno la kweli.
You stumble.
Mtayumba yumbishwa.
You lose your balance.
Unashindwa kuwa na usawa, msimamo.
You lose your position.
Unakosa kuwa na msimamo fulani.
And he said, you will stumble.
Na anasema mtayumbayumbishwa.
Peter said, verse 33, Peter answered and said to him, even if all are made to stumble because of you, I will never be made to stumble.
Petro akasema, mstari wa 33, Petro akajibu akamwambia, hata kama wengine wote watayumbayumbishwa kwa ajili yako, mimi sitayumbishwa kamwe.
You see, the declaration of somebody, because of your intelligence, because of your wisdom, because of you believe in yourself.
Unaona tamko la mtu, sababu ya akili zako, sababu ya hekima kako, wewe mwenyewe unajiamini.
Verse 34.
Mstari wa 34, Yesu akamwambia,
Jesus said to him, assuredly, I say to you that this night, before the rooster crows, you will deny me 3 times.
amini nakwambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika kwa jogoo utanikana mara tatu.
Peter said to him,
Petro
even if I have to die with you, I will not deny you. And so said all the disciples.
akamwambia, ijaponipasa kufa pamoja na wewe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Do you understand that?
Umesikia hiyo?
Now, that day,
Sasa siku ile,
okay, we'll not read everything because of the time.
sababu ya muda hatasoma yote.
When you read from verse 69,
Ukisoma kuanzia mstari wa 69,
that is the day when Jesus was delivered among in the hands of the religious people.
ndiyo siku ambayo Yesu Kristo alitolewa mikononi mwa watu wa kidini.
Now Peter sat outside in the courtyard, and a servant girl came to him saying, you also were with Jesus of Galilee. But he denied it before them all, saying, I do not know what you are saying.
Na Petro alikuwa ameketi nje uwanjani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwako pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui unalolisema.
71.
71.
And when he had gone out of the gateway, another girl saw him and said to those who were there, this fellow also was with Jesus of Nazareth. But again he denied with an oath, I do not know the man.
Naye alipotoka nje hadi ukumbini, mwanamke mwingine alimwona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu na yeye alikuwako pamoja na Yesu Nazareti. 72. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu.
Then he began to curse and swear, saying, I do not... Verse 73. And a little later, those who stood by came up and said to Peter, surely you also are one of them, For your speech betrays you. Then he began to curse and swear, saying, I do not know the man. Immediately a rooster crowed.
Punde kidogo wale waliokuwepo wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata lugha yako, usemi wako unakutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara jogoo akawika.
75. And Peter remembered the word of Jesus, who had said to him, before the rooster crows, you will deny me.
Akalia kwa majonzi.
Amen.
Amen.
You see,
Naona
if we do not have the Spirit of Jesus Christ,
kama hatuna roho ya Yesu Kristo,
that fountain of living water that he is promising to the believer.
hiyo chemchemi ya maji ya uzima ambayo yeye aliwaahidia watakaoamini.
You can come here in long dresses,
Unaweza kuja hapa umevaa mavazi marefu, nguo ndefu,
you can still deny Jesus Christ.
lakini huku ukiendelea kumkana Yesu Kristo.
You can.
Unaweza kuendelea kumkana Yesu Kristo.
You can be baptized in the name of Jesus Christ,
Unaweza batizwa hata katika jina la Bwana Yesu Kristo, lakini pia unaweza kuendelea kumkana Yesu Kristo.
but you can still deny Jesus Christ. The answer
Majibu,
is to receive the Spirit of Jesus Christ.
jibu ni moja tu, ni kumpokea Bwana Yesu Kristo,
The Spirit of Jesus Christ.
ni kupokea ile roho ya Bwana Yesu Kristo.
That is to be circumcised in the Spirit.
Hiyo ndiyo kule kutahiriwa ndani ya roho,
Because the circumcision in the flesh
kwa sababu ile tohara ya mwili
was something that was a sign of being a child of Abraham.
ilikuwa ndiyo ishara ama alama ya kuwa mtoto wa Ibrahimu, ile tohara ya mwili.
And that sign
Na hiyo alama ama ishara
was a sign of partnership between Abraham and God.
ilikuwa ndiyo ile ishara ama alama ya ule ushirikiano kati ya Mungu na Ibrahimu,
And a sign of partnership between God and the descendants of Abraham.
na ishara ama alama ya ule ushirikiano kati ya wazao wa Ibrahimu na Mungu.
That partnership,
Ile ushirikiano, ile ushirika, ile ushirikiano,
that collaboration, that relationship.
ile uhusiano wa moja kwa moja.
But the Bible is saying that that circumcision which was done in the flesh,
Biblia sasa inasema kwamba ile tohara ilifanyika kwa mwili,
God does it in the Spirit.
Mungu vile vile alifanya katika hali ya roho.
And when he does it in the Spirit, he does it in our hearts.
Alipofanya katika hali ya roho, alifanya ndani ya mioyo yetu.
That sign of partnership
Ile alama ya uhusiano, ushirikiano
is in the Spirit.
iko ndani ya roho.
It's when the Spirit of Jesus comes in us
Ni wakati roho ya Mungu inaingia ndani yetu
to accomplish the will of God.
ili kutimiza mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
This is showing the importance of faith,
Hii inaonyesha ule umuhimu wa imani.
the faith that comes from hearing the word of God.
Imani yenye inakuja kwa kusikiliza neno la Mungu
It is showing the importance of the preaching of the word of God.
inaonyesha umuhimu wa mahubiri ya neno la Mungu.
It is showing the importance of grace.
Inaonyesha ule umuhimu wa neema,
Because we are saved by grace
sababu tumeokolewa kwa neema
through faith.
kwa njia ya imani.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Don't be afraid If I come to church, they will tell me to stop drinking, to stop smoking, to stop doing this and that.
Wala msiogope kuja kanisani. Kienda kanisani wataniambia niache kunywa pombe, niache kuvuta sigara, niache kufanya hiki na hiki.
The preaching is about bringing you into a relationship with God.
Mahubiri ya Injili ni ya kuleta wewe kuingia katika ushirikiano wako wewe na Mungu.
If you are in a relationship with God,
Kama wewe katika ushirikiano na Mungu,
God will do it for you.
Mungu ataifanya kwa ajili yako.
He will do it for you.
Ataifanya kwa ajili yako.
He will give you, he will accomplish the law of God.
Atatimiza ndani yako ile sheria ya Mungu.
He will accomplish the law of God.
Atatimiza ile sheria ya Mungu.
You will love God.
Utampenda Mungu, utapenda majirani zako,
You will love your neighbor. Because Jesus will do it for you.
sababu Yesu Kristo ataifanya kwa ajili yako,
And sin will not have any dominion upon you.
na dhambi haitakutawala tena.
Amen.
Amen.
This is what we all want.
Hii ndio kila mmoja wetu tunahitaji.
This is the Jesus that we want.
Hii ndio ile Yesu, huyu ndiye Yesu Kristo tunayemhitaji.
That Jesus who is the end of the law
Huyu Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mwisho wa sheria,
for the righteousness which comes by faith.
kwa ajili ya ile haki inayotokana na imani.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Call people to come.
Watu wote waje.
Tell people to come.
Waambie watu waje.
Tell them not to be afraid.
Waambie wasiogope,
Because Jesus will do it.
sababu Yesu Kristo ataifanya.
Amen. God bless you.
Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tunahitaji Yesu Kristo yule ambaye yeye ndiye mwisho wa sheria. Na lazima hili neno liingie kabisa, lipenye ndani ya maisha yetu. Tutasimama na kuimba wimbo siku moja mavuno yataisha. Namba ngapi? 170. Taimba siku moja mavuno yataisha kabisa. Siku moja mavuno yataisha kabisa. Ya hayo huku jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili.